Mwacha. Hapa unapotazama na kusikiliza ni Ngome ya Yesu Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Huu ama hiki ni kipindi cha makuhani, ni mkesha wa makuhani. Mimi naitwa Kuhani Nebart Gideon Mwakibinga, niko na kuhani hapa. Kuhani, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Kuhani, tumekutana tena leo, tupo kwenye kipindi chetu ambacho mtumishi wa Mungu Kuhani Musa amesema tusimame hapa Jumatatu, Alhamisi kama leo na Jumamosi pia tutakuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Ndio, naona kuna jambo la kusema kabla tujaanza kuzungumzia kile ambacho kimetuweka hapa.
Kikubwa ni kumshukuru Mungu ametupa kibali tena kuwepo usiku wa leo, lakini hapo mambo makubwa na ajabu ambayo Mungu ameyafanya na pia ameyatenda katika madhabahu hii yenye nguvu Afrika, na pia ni muda tu mfupi baba yetu alikuwa anapeperusha bendera ya Yesu. Kwa hiyo tuko hapa tukimshangilia Yesu na pia na kuendelea kumtukuza kutokana na yale mambo makubwa anaendelea kuyafanya katika maisha yetu.
Ndio, kama kwa kibeti tulivyomsikia hapa, baba yetu mtumishi wa Mungu, masihi wa Mungu, Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha alikuwepo hewani hapa muda si mwingi, hasa ni kama lisali moja na nusu ametoka hewani hapa. Kama ulifuatilia hongera, lakini kama hukufuatilia basi pole, kwa sababu alikuwa anatoa majibu ya watu. Watu wengi leo wameambiwa vyanzo vya matatizo vyao kwenye majumba yao. Mtu anakuambia fulani fulani, yeye ni mwanangu, mpe simu. Akwambia chini ya kitanda cha mama kuna kitu mkafungue. Sasa ilikuwa ni kipindi ambacho kikweli kama ulikuwa unafuatilia mpaka wengine anapiga simu kwetu, kwani tani nipate kwani Musa nifanyeje? Naambia namba hizo ambazo anataja hapo za kupiga. Na kingine kile ambacho anatoa mwongozo hapo ni mwongozo wa kufuata, kwa sababu ilikuwa ni kujiungamanisha na madhabahu wakati ule. Na ukifanya hivyo andika majina yako, alafu yake akiona jina lako tu pa anakupigia, anakueleza kile ambacho Mungu amempa. Ilikuwa bonge la kipindi. Kama kipindi ulikikosa, aha, huo moto Ijumaa ni kesho kuanzia 12 kamili za jioni. Kuna moto zaidi ya huo ambao umeuona hapo. Ilikuwa kwenye TV, sasa kesho live. Watu wengi sana, wangebeti wengi sana amewaambia vyanzo vya shida zao vilivyo. Matego mengi yameteguliwa sana, wengi wao wameambiwa unaumwa kwa sababu gani, kwa nini uko hivyo, wamepewa majibu yao. Kwa kipindi kizuri sana. Tuko hapa tayari. Lengo kuwepo hapa usiku wa leo ni kukukumbusha tu kwamba mkesha huu wa Ijumaa, mkesha kabambe, mkesha wa farasi mwekundu, kama unavyoona hapa, huyo farasi anatamba huyo, mkesha wa farasi mwekundu. Lakini pia ni mwendelezo ya maombi mekundu, maombi ya kulipa kisasi kwa watesi, maombi ya kuwakatisha moto wachawi. Kwa sababu ukisoma vizuri maandiko, pengine Kristo, tupe andiko moja hapo la Isaya sura 6. Kuna mtu anasema imekuwaje tena? Unajua kuna watu ambao bado kuokoka kwao amekuwa lakini hana faida na wokovu wake. Anafunga, naomba, na sali, lakini hana faida na wokovu wake Hebu angalia andiko hilo, Isaya 6:1, tutasoma hapa.
Kabisa.
Pengine kama amechelewa kidogo, acha mimi niendelee kusoma hapa.
Ameshaweka
tayari. Anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Narudia, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Mstari wa pili. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Mstari wa tatu.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Endelea ndugu ya Kristo, mstari wa 4 huo. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nao nyumba ikajaa moshi. Twende mstari wa 5. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana majeshi. Endelea. Kisha mmoja wa maserafi wa wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefutwa. Baada ya nini? Kufa mfalme nani? Uzia. Unajua Biblia tamu sana. Tuishie hapo kwa ni Kristo. Biblia tamu kama unachokisoma kibeti tunakielewa. Isaya anasema siku ile alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Akaanza kueleza mambo yote yaliyotokea.
Ndio.
Kumbe Uzia alikuwa ni kikwazo cha Isaya kuona miujiza ya Yesu.
Ndio. Ulikuwa ni Ndio.
Una neno hapo hapo kwenye maandiko hayo.
Andiko hili mimi huwaga linanisisimua sana, kwa sababu andiko hili mimi nilikuwa ninajua ameandikiwa tu Isaya, lakini imetokea katika maisha yangu.
Na sisi tumeandikiwa.
Na mimi siku ambayo alikufa mfalme Uzia, giza la kichawi, uganga na ushirikina liliniachia, nami nikamwona Bwana.
Ndio.
Na tangu siku hiyo sikumwacha Yesu.
Kumwacha Yesu
Lakini ni siku mfalme Uzia alipoanguka na kufukiwa na kifusi ndio mbingu zikanifunukia.
alipoanguka alifukiwa.
Kwa hiyo andiko hili likisomwa linagusa maisha yangu kutoka katika giza kuingia katika nuru.
Kwa sababu unapata bashasha. Inaweza ikawa kwako sio mfalme, akawa ni bibi, akawa ni shangazi, akawa ni shemeji, akawa ni wifi, akawa ni mme, au akawa ni mke, akawa ni mtoto, akawa ni mama.
Ndio.
Iko hivi, unaweza usijue kwa nini Isaya anasema nalimuona Bwana. Huyu kiongozi alikuwa ni kizuizi cha maombi, cha utumishi, cha biashara, cha miradi, kupata cheo cha Isaya. Sasa ipo kwako. Pengine kuna mtu ambaye yeye anazuia kuinuka kwako, kupanda cheo kwako, kubarikiwa kwako, anazuia usizae, anapinga usiolewe. Yamkini sio mfalme Uzia, una mtu ambaye ana jina lake, pengine ni kiongozi fulani, ni mama, ni dada, ni mwalimu, ni shemeji, ni mfanyabiashara, hataki wewe upate wateja.
Ndio. Ndio.
Huyo kwako ni upande wako ni amesema kama Uzia. Hasa huyo ambaye hataki wewe uone baraka zako kwenye mkesha huu ambao kwa Musa ameuandaa tena ghafla Mungu alimpa mlimani.
Ndio.
Mkesha huo ukishiriki, yajao yanafurahisha, yajao yanafurahisha. Na ngomeni hatuna mbambamba, hatuna dogo. Sikiliza, ukiona Kuhani Musa yuko kwenye TV na redio, unaandika jina anakuambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sikiliza, kumekucha, kumekucha. Kwa mkesha huu ambao utafanyika Ijumaa hapa kwa Kumesha Kimatemboni, ni mkesha hatari kwa watesi, hatari sana kwa wachawi, hatari kwa waganga. Yaani yule ambaye amesimama hivyo kama Uzia ambaye alikuwa anampinga Isaya, huduma yake Isaya isiende, anasema baada ya kufa Uzia nikaanza kumuona Mungu, naona malaika wananisemesha, wananiondolea dhambi.
Ndio.
Nikashangaa miujiza. Wanasema sasa hivi umeondoa dhambi, uko huru. Vyote hivi nilikuwa sivioni kwa sababu yule mzee nilikuwa naye. Sasa wewe Uzia wako sio aitwe mfalme, pengine anaitwa bibi, anaitwa shangazi, pengine anaitwa mchepuko au kidumu.
Ndio.
Kidumu kimesababisha mke wako awe na kansa ya kizazi. Kidumu. Hasa kwa nini?
Kisikate moto kwenye ibada hii. Tulikuwa ibada ya Jumanne.
Ndio, ndio.
Kuna dada baba yetu alimuona, alisema naona ndoa yako kama iko ICU.
Ndio.
Naona una ndoa yako imeingiliwa.
Kuna mavamizi.
Alimuona kwenye ibada. Dada kufika dada akalipuka. Kumbe ilikuwa ni pepo.
Ndio.
Unaona? Anasema mwanaume ametekwa anaondoka.
Ndio.
Dada nilikuwa naongea naye kwenye simu. Sema kwani usione tu vile ni kwa ICU ndugu yako, ni kwa ICU.
Watu wanapitia mengi.
Unapitia mengi. Hasa umwambie kwamba usiende ngomeni, hata kuelewa, atajua wewe ni mchawi kama chawa wanaomloga. Sasa mkesha huu ni wa kwenda kumkata moto yule ambaye hataki, ameapa kwamba kuzaa wewe heri ye afe, kubarikiwa wewe heri ye afe, kuinuka kihuduma wewe heri yeye afe, kufanikiwa wewe heri yeye afe. Yaani kubarikiwa wewe heri yeye afe. Wameapa. Sasa kile kiapo chako, kwa sababu ameapa heri afe. Tena sio kazi yako, ni kazi ya Yesu kwa Musa. Si amesema heri afe? Maneno yake yatatimia. Anakata moto kweli, wewe unafanikiwa. Kwa sababu mchawi asipokata moto hautaona raha maombi. Hivi kwamba unamshinda Isaya? Kwa kibeti.
Hapo
Anamshinda Isaya?
anayo unayoyaongea kwa mtu yoyote ambaye tangu saa 10 yuko katika televisheni hii na kufuatilia nini kinaendelea moja kwa moja mpaka sasa hivi ana majibu yote, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba zilikuwa zinang'ang'ana kutafuta laini.
Mpaka saa 4 usiku. Ndio.
Mtu anasema ni siku gani nitapata kibali cha kuongea na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, lakini mbingu zilivyowafunukia. Kuna wengine nyumba zimekuwa za moto, hazikaliki, watu wanataka kuhama nyumba. Nini kimetokea?
Ni kweli.
Mungu akitaka kuyaweka wazi mambo yote yaliyokuzunguka, we mwenyewe kwanza utajiogopa na utajikimbia. Na jambo hili halijaanzia tu hapa Ngomeni, tangu kanisa la Jangwani tunamuona Musa wakati anaulizwa na Mungu, una nini mkononi? Akasema nayo fimbo. Akaambiwa ipige chini, mara ikabadilika ikawa nyoka. Musa akaacha fimbo akatimka. Baadaye malaika anamtokea anamwambia, rudi, rudi, nataka nikupe maelekezo. Kwa hiyo mimi nataka niseme neno moja kuwa Yesu kumbe akiingia kwenye maisha yako, hata wewe mwenyewe unaweza ukajikimbia kabisa kabisa, ukashangaa wewe mwenyewe nyumba ni ya kwako, ukaiona nyumba ni ya moto. Tumeona leo katika televisheni watu wakitaka kutimka kwenye
Anasema kinapumua baba, kinapumua.
moto umewaka.
Nilikuwa nasoma message hapa ya mzee mmoja yuko Tabora, anasema kijana, mbona kama kwa Musa ni mtu hatari. Kwenye kipindi nilikuwa nafuatia hapa, akapiga simu nyumba moja, anasema kinapumua. Kwa hivyo akasema usiogope, kama Yesu amesha kikamata akita wazuru, kinapumua. Kinapumua baba. Unajua nikwambie, ushangaa tu nyoka yuko, nyoka amenasa yupo kwenye kiroba ndani ya chini ya kitanda.
Yaani wewe unasikiliza kwenye television unaona ni jambo la kawaida, lakini ukitaka ujue uhondo wa ngoma, ingia ucheze, waulize wale walioko kwenye tukio.
Ingia yani akukute.
Kitu kinachoitwa usingizi leo kiko mbali na wao, kwa sababu wanastaajabu ni nini kimetokea, ni uhalisia au tunaota?
Mimi kwa Musa, kwa Musa simu. Kwa kibeti. Kwa Musa simwezi. Anasema baba kinapumua. Anasema kama Yesu amekikamata usiogope, akita wadhuru. Sasa utafanya nini? Kimesha kamata. Sasa iko hivi, ukiona mtu analia msibani
Ndio.
usijiulize sana, kuna namna imeguswa.
Ndio.
Unaona, umesema raha ngoma ucheze wewe, raha ya haya matego ikukute wewe, ndipo utagundua kumbe kwa Musa na muhimu. Saizi kwa Musa pengine unaweza usione muhimu, haijakukuta.
Ile familia leo usiku utakuwa mrefu sana. Yaani siku moja itakuwa ni miezi 6.
Kwa Musa ameniweza leo. Unajua leo akapiga simu nyingi, wakapiga simu nyingi, nyumba nyingi, matego yameteguliwa. Mpaka mtu anamuuliza kwenye uchawi, useme ukweli, useme ukweli, walikulazimisha au uliamua mwenyewe? Nataka tukusaidie. Walinilazimisha. Ila hawajanipa bado cheo. Nenda kwenye kitanda chako. Hey, baba kinapumua.
Unaona nini? Naona chupa imefungwa hivi na hivi na hivi na hivi. Jamani, mambo haya tulijua inaandikwa tu kwa kina nini, kwa kina Paulo na kina Petro kwenye Biblia.
Ndio.
Kumbe yapo ngomeni kwa Kuhani Mussa live. Ndio maana Kuhani Mussa anasema mimi usinifananishe mtumishi mwingine.
Kabisa.
Mwingine anakuombea, anakuambia kazi nimemaliza.
Ndio.
Nimemaliza tayari, uko huru. Mimi nakuonyesha chanzo cha hali yako mbaya. Kwa sababu hawa wachawi bila kunasa vile vitu vyao wanajeuri. Wanahisi kama wanasema kwamba eti wewe huoni. Kwa ukinasa ukiona hapo ndio kiboko chao. Ukinasa ukiona, Kuna siku moja tulipita nyumba moja hivi tulifanya mambo usiku. Ilikuwa ni Mbozi. Ilikuwa ni mloo pale. Jamaa mmoja hivi anaitwa Sajiri. Tumefanya maombi tumemaliza, kumbe dudu liko mbali kabisa, mbali dudu lile limeanguka kwenye tenki la maji. Akasema naona matenki ya maji mawili kule brother, mbali kabisa, tujafika ni mbali. Ile nyumba yake ni kubwa. Akamwambia baba, hey, baba, kuna lingine baba. Alipata furaha, alipata mchecheto, alipata imani, kwa sababu vile ambavyo alikuwa anawaza ilikuwa sivyo. Akashangaa Mungu anapeleka tukio mbali. Tulifika pale ilikuwa usiku, tumefika tu tumepiga gari mlango tukaingia ndani. Maombi pale pale, baba akapiga simu kwa tenki la maji, mzee liko wapi? Twendeni huku. Mbali kabisa. Jamaa aliongea, jamaa mpaka aliongea kindani. Baba, hakuna lingine baba. Bahati basi unajua sisi tunatabia kurekodi, tulikuwa tunamrekodi nadhani kwa sababu klipu ziko mbali sana. Wakati tunazungumza haya, kama Mungu amekuitia kwa Kuhani Mussa, wewe una neema.
Ndio.
Tuliza mdomo, acha mapepe, weka manyanga yako chini, msikize Kuhani Mussa anakuambia nini.
Kabisa. Ndio.
Maneno mengi sana hata kusaidia.
Ndio.
Unajua manabii wako hivi, nabii hataki maneno mengi unapozungumza naye, mpe pointi, kwa sababu unapoongea naye anaona vile ambavyo wewe humwambii.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kwa mfano leo ilikuwa ukiandika majina yako pa amelipua nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa unaanza kujieleza mwenyewe. Sasa kwa nini wengine wanashindwa kupata baraka mikononi mwa mbele za watumishi wa Mungu hasa kwa Kuhani Mussa ameomba kuona? Ni kwa sababu wengi wao wanaweka roho ya mazoea. Anasema mi Kuhani Mussa nimemzoea. Mpendwa, Mungu kama Mungu azoeleki, hasa mtumishi wako utamzoea vipi?
Hapo.
Hujalogwa, utamesha tayari. Na ukiona umeingiza roho ya mazoea, mfano tunamkesha Ijumaa huu.
Ndio.
Unasema mimi kesha nimezoea. Tunavaa vazi jeupe, leo amesema jekundu, mimi nimezoea. Naenda tu muda wote ule. Tayari pale unajua kama tayari pale mizimu, mapepo, majini, wachawi, masukunako amesha kuvaa. Roho ya mazoea kisha kuingia ti ni shetani amesha kuvaa. Lengo nini? Anataka kwenye mkesha ule uende kama ulivyo, utoke kama ulivyo. Wenzako wanaponea getini, wanaponea mlangoni, wengine mpaka kutapika wanatapika. Si kwamba tapika anapenda, nguvu za Mungu zinapoingia kwa lazima ile nguvu nyingine ziada itoke. Sasa basi tuongea na wewe. Mkesha unaanza saa 12 kamili, si ndio?
Ndio.
Lakini ukija muda huo
Unakaa kule
unakaa wapi? Kule.
kule karibia na mataa kwa Msuguri.
Kwa sababu Ngomeni tunajua, wanangomeni tunajua, wanangomeni wanajua uwezo baba yao alionao wanangomeni.
Kabisa.
Yaani wanangomeni wanajua uwezo Kuhani Mussa alionao, wanajua. Maana kama kuna ibada mkesha wanafika mapema kabisa. Leo ni kwamba hawataki kuangalia kwenye TV, wanataka wamuone hivi. Naomba nikualike, tukualike na kwa kibeti hapa, baba, mama, kaka, dada, popote ulipo. Kuanzia hivi sasa anza kujiungamanisha, kujiconnect. Kuna namba ya sadaka kwa Kisaka alikuwa anahitaja pale ile ya 0755. Sasa nisitaje hiyo namba, endelea kutuma sadaka yako, kwa sababu vile ambavyo unavyojiona sivyo vile unavyojiona wewe. Shetani Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuvuta bangi ni pepo.
Kabisa.
Lakini alipiga kelele. Unavuta unaanza. Braza mambo? Vipi? Bangi ni pepo lakini pigi kelele. Sasa shetani anapokuingia apigi kelele kwanza. Anachokifanya anakubadilisha mfumo wa kuwaza ili wewe ukose imani ya ibada. Anakupa majukumu mengine, sadaka unayo, pesa unayo, unapata, unasema mimi anawajua, kwa mimi nimewazoea. Angalia sasa ulivyorogo, umemzoea nani? Kuna mtu umemzoea hapa tulipo hapa?
Hapo.
Yesu hawezi kumzoea. Kazi ya wachawi ni kubadilisha system. Mfano, Kristi, tusaidie andiko moja kwanza kabla tujamaliza. Andiko moja kwanza la Marko sura 5. Unaona kuna kibiriti? Namba sadaka tuhitaji. Unaweza kuitaja?
Namba sadaka tutaje kwani?
0755 29 30 78.
0755 29 30
0755
0755 29 30 78.
29 30 78. 0755
0755 29 30 78.
29 30 78. Kwenye M-Pesa inakuja jina Musa Richard Mwacha. Hebu mama, hata kama una shilingi 10,000 tu ulionayo, una shilingi 100,000, una shilingi 1,000,000, una 10,000,000. Mpendo, iko hivi, kama unaweza ukasapoti harusi mamilioni ya fedha, afu ndio inaisha honeymoon.
Ndio.
Unajua inauma eh?
Sana.
Mfano kuna wengine mpaka wamehongana samani ni kuhongana eh? Wale ambao hawajaoana wamehongana, mwingine kampa gari, kampa nyumba, baada ya miezi miwili wanaachana.
Ndio. Ndio.
Mahakama ya polisi huko zimejaa kesi za uhuni hizo.
Ni kweli.
Unaweza kuumia, moyo wako unaumia, chakula hauli, pengine mtu ulimnunulia gari, ulimjengea nyumba, unaweza kukosa chakula kula, unasema wanaume wote mbwa, wanawake wote ni mbwa. Kumbe tu ni mtu mmoja ambaye amekuvuruga. Iko hivi, sadaka yako hiyo ungepeleka madhabahuni kama hivi, ungepata amani, ungefunguliwa, ungebarikiwa, ungeinuliwa. Vitu ambavyo vinafurahisha mwili watu wanavipenda sana Lakini vya Mungu vimekuwa vigumu sana.
Kabisa.
Na Mungu anasema zamani zile Mungu alifanya kama haoni, sasa naona. Anaambia watu fanyeni watubu.
Ndio.
Mtu yuko tayari amjenge mchepuko nyumba ya kifahari hana mtoto naye, anajenga tu ile mkubali, anakuambia mimi na nyumba pale ghorofa ya kisasa, kaa pale.
hapo,
Sasa mchepuko akiingia pale na anapeleka anayempenda.
Ndio shida inapoanzia hapo.
Hujajenga madhabahu. Lazima wakunyoshe, lazima fanye wakunyoshe kwanza.
Nageuka na kuwa pango la wanyang'anyi.
Pango la wanyang'anyi. Sababu tunakwambia bwana, ni muda wa kusapoti madhabahu huu. Wewe unasema mimi bwana nawajua wapigaji. Tukwambia sasa mpigaji nani kati ya sisi na wale watapeliwa? Peleka sadaka, ukipeleka sadaka kwenye madhabahu hasa hii ya Yesu ambaye Yesu yupo anatenda miujiza, mpendwa, kwambia kweli hautajuta maisha yako yote
kabisa.
Hebu tupe andiko hilo uone namna watu wanavyogeuzwa mioyo na wachawi. Tupe kwanza ni kwanza hilo Marko 5. Marko 5 hiyo. Marko sura ile ya 5. Tunakusubiri Kristo, tupe andiko hilo Marko sura 5. Anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Tuendelee. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
ndio
Sasa pepo utamjua alimfanyeje?
Ndio.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Huyu pepo aligeuza akili, huyu mtu alimpeleka makaburini. Maana yake alikuwa na pepo la nini? La makaburini. Tuendelee mstari wa 5. Mstari wa 5.
Watano sasa anasema, na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Twende tu, nataka tupate maana ili mtu mwingine apate maana. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Tuendelea. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Tuendelee. Wachungaji wao wakakimbia. Sio wachungaji wa kanisani, walikuwa wanachunga wale nguruwe. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione iliyotokea. Endelea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Ishia tu hapo hapo. Sio, usitoke andiko kwanza. Acha andiko kwanza, tunarudia. Anasema wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Toa andiko hilo. Wachawi wakitaka kukubadilisha moyo hawakimbii kupiga, wanabadilisha akili kwanza.
Ndio. Ndio.
Huyu mtu alipewa akili ya ukama kaburini, afu akifunga minyororo anaikata, wakimshika anapiga, anawashinda watu wengi, anakaa kaburini.
Ndio. Ndio.
Baada ya pepo kumtoka, maandiko yasema alikaa magotini mwa Yesu.
Ndio.
Kwa nini? Pepo la makaburi nifanya nini? Nimemwachia. Sasa wewe tunapokuambia ni muda wa kujiungamanisha, toa sadaka yako. Anasema wapi bwana apigaji hawa?
Ule muda umefika.
Kwa sababu pepo tayari likisha kuganda, nakwambia waonekana wachungaji ni wauni.
Ndio. Cha kwanza linakubadilisha moyo.
Ndio.
Na watu wengi wamebadilishwa moyo, mioyo yao imebadilishwa kutokana na kusikiliza vitu ambavyo hawajui tafasiri zake.
Ndio.
Unavyopewa maelekezo ya kimadhabahu, ni Mungu mwenyewe anatoa maelekezo, na ukiyafuata tu unatoboa kwenda ng'ambo ya pili. Watu wengi wamejiwekea mipaka katika kufanikiwa au kubarikiwa kutokana na kusikiliza sauti zidanganyazo. Paulo anasema zipo sauti zidanganyazo. Tena anarudia tena anasema nimefunguliwa mlango ulio mpana, lakini wapo watu wanipingao. Ni watu wa aina gani hao? Ni mipaka ya maendeleo, kufutiwa ufahamu. Yeye sasa aling'ang'ana na maombi, lakini kuna Amaleki walikuwa wamesimama kwenye mlango wa mafanikio. Kwa hiyo neno lolote unapolisikia linasomwa au linatajwa au linazungumzwa madhabahuni, unatakiwa muombe sana Mwenyezi Mungu akusaidie ufahamu na pia akupe akili za moyoni uweze kupambanua na kukipokea kile kinachozungumzwa na kukifanyia kazi, ili matunda ya kimbingu yaweze kuonekana au yaweze kutokea katika maisha yako. Usiwe kama mti usiozaa chochote. Yesu mwenyewe anasema mti usiozaa utakatwa na hata tawi lake au mzizi wake hautaonekana. Kwa hiyo wewe ni vizuri ukajipandikiza wewe mwenyewe madhabahuni, kwa sababu mtu ambaye amejiungamanisha na madhabahuni anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tafsiri yake utastawi usiku na mchana. Hata kama zitakuja pepo za aina gani, hata kama kutakuja ukame wa aina gani, wewe utaendelea kustawi, kwa sababu moja kwa moja utastawi kwa sababu uko kwenye nyua za Bwana. Zaburi ya 92 inasema kuanzia mstari wa 12 kuwa mwenye haki wa Bwana atastawi kama mwelezi wa Lebanoni. Kwa hiyo unavyoisogelea madhabahu ya Mungu aliye hai, tafsiri yake unapandwa, unastawishwa na Mungu mwenyewe kutoka Edeni ya Mungu.
Kama Kibetu tulivyosema hapo, umesema unapoisogelea madhabahu unaweza kustawishwa.
Ndio.
Tumekupa andiko hili makusudi kwa sababu ili ujue Kwamba mfungwa anakuwa hajijui.
Ndio.
Anajua yeye yuko sahihi. Hata mwenye pepo alijua ndugu zake wanamsumbua tu kumtoa makaburini. Kumbe walikuwa hawana nguvu ya kumtoa pale.
Ndio.
Alipokuja aliyekuja kukomboa ulimwengu, dunia, alipomuona alimkimbilia, akatoka, akafunguliwa, akimbia makaburini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hasa ukiona unaambiwa mambo ya kwenye mkesha, una viswahili vingi.
Ndio.
Wachawi wasikubadilishe moyo.
Ndio.
Kazi ya shetani ni kuchenji mawazo yako.
Ndio.
Ili uone kwamba mkesha huu haukuhusu. Tena ni mkesha wa kulipa kisasi Hebu kicheki kitabu kile cha Danieli, Danieli sura 6, anzia tu ule mstari wa 16.
Kwa maadui.
Danieli 6 mstari wa 16. Tunasoma maandiko mengi tupate picha ya watu ambao tunakesha nao hapa. Anasema, basi mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Tuendelee. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha siku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu la simba, naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mzee anaongea na shimo. Ajui Danieli yuko hai, anajua Danieli amekufa. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele mzee. Rudia tena andiko hilo. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele mzee wangu, wewe mwenye roho safi, wewe hauna ila. Tuendelee. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Endelea. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Kimbembe sasa, kimbembe, endelea. Mfalme akaamuru, nao akawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wachawi, mapepo, majini, washirikina, waganga, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Kuna andiko lingine au tumemaliza? Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote, taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Malizia. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu ali hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Tuishie hapo. Pointi ni kwamba wale ambao walimshtaki Danieli kwa sikendo zao, kwa manufaa yao, ikabadilika kibao.
Ndio. Ndio.
Ni kama Naamani na Mordekai.
Ndio.
Wale ambao walijua Danieli atafia utundu wa simba, wakafa wao. Naamani na Hamani na Mordekai.
Ndio.
Aliandaa nani?
Mti si ni amani kwa Mordekai kiligeuka.
Ndio. Kibao kikageuka.
Sasa inawezekana wewe kuna watu ambao wamekupangia mabaya. Mkesha wa Ijumaa hii kesho unafurahisha.
Ndio.
Kama kweli we baba mama umechoka na wachawi, umechoka na madeni, umechoka na magonjwa, umechoka na ndoto mbaya, umechoka na kuonewa, tukuombe kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkesha huu unakuhusu, kwa sababu mashtaka mengi uliotengenezewa.
Ndio.
Mimi ni Mwakibinga hapa, mashtaka mengi, skendo nyingi mtu anatengenezewa, zingine zina hata macho ila zinafanana ukweli. Mtu unacheka naye lakini kumbe ni nyoka ndani yake, ana vitu vya ajabu, anapuliza, anang'ata.
Ndio.
Sasa mkina wewe, kuna watu ambao wanakuharibia vitu sana. Kwa mkesha huu ni mkesha wa kulipa kisasi kwa maadui zako. Kwa utakapo, ndio maana utapokuja njoo na nguo nyekundu, lakini pengine hauna, umekosa, njoo. Si ndio kibeti?
Maelekezo yalitolewa na kuhani kuwa kama utaikosa kabisa hiyo nguo nyekundu, basi kama ni mwanamke unaweza ukachukua kile kitambaa chako cha kichwa ukatumia tu kile kile chekundu ukawa umejiungamanisha na huyu farasi mwekundu wa madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni.
Ndio.
Na wewe unayetufuatilia saa hizi mahali popote ulipo, kama uko ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, kuhani ametoa maelekezo haya ya kimadhabahu kuwa mahali popote ulipo una uwezo wa kujiungamanisha kwa sadaka yako na ukainenea kuwa ninajiungamanisha na farasi mwekundu wa madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo. Yale Mungu unaenda kuyafanya katika madhabahu hii, basi naomba na mimi usinipite. Watesi na utabishaji wa maisha yangu, basi Yesu wapeleke pale wanapostahili kuwepo. Amina. Ukimaliza achilia sadaka yako na Mungu atakutendea mambo makubwa na ya ajabu, kama hivi unavyomwona farasi huyu mwekundu na upanga wa moto anavyopeperuka, ndio kazi anayoenda kuifanya kwa watesi na watabishaji wa maisha yako, wote ambao walikuwekea mipaka, wale waliokuwekea zuio, wale walioandika jina lako kwa damu, ziwe za wanyama, ziwe za ndege au damu za binadamu. Kupitia mkesha ulioko mbele yetu, lipo jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya katika madhabahu ya ngome ya Yesu. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua za kukaribia madhabahuni na kukaa kwenye kiti chako cha muujiza na kusubiri baraka. Watoto wa mjini anasema kaa mkao wa kula.
Kwa sababu inaweza pengine umekosa kweli vazi jekundu na wachawi kazi yao watakuzuia ukose
Ndio. Kwa wanaume unaweza ukapiga hata skafu nyekundu, ushajiungamanisha.
sikafu nyekundu.
Nchoo.
Yeah.
Yaani vazi lisiwe kizuizi cha kukosa ibada. Vazi ni maelekezo ya Mungu, kwa sababu haya ni maombi ya rangi, na ndio maana tumeambiwa tuje na vazi jekundu, ndio linalotawala, ndio mwongozo wa kibada. Farasi mwenyewe unamuona kabisa ni farasi mwekundu, tafsiri yake ni vita, kwenda kulipa kisasi kwa maadui zetu. Ni haki mbele za Bwana kuwalipa mabaya wale watutesao. Ndio ibada iliyoko mbele yetu kuanzia sasa. Chukua majina, andika watesi na watabishaji wa maisha yako. Leo bora usilale, endelea kukumbuka. Yaani unayemkumbuka wewe mwandike, awe hai awe amekufa. Kuna wengine unajua amekufa, kumbe amejibadilisha, ni msukule unakuja kukutesa. Ni mzimu umebadilika, ni babu yako. Ulimuona amekaa miaka mingi, ukamwona tu amepotea, mkajua labda alikufa, labda aliondoka na mafuriko. Kumbe wakati wa kujibadilisha ndio yule mbwa anayewasumbua pale, mkimfukuza aondoki. Ndio lile joka mnaloliona kwenye kichaka haliondoki. Ndio yule mbwa unayemwona msituni kila siku anapita pita bila mwenyewe, kumbe ni babu yako amejibadilisha. Andika majina ya watesi na watabishaji wa maisha yako, ili Yesu aende akadili nao, na hakuna atakayepitwa. Chekecho au pepeto litapita kupepeta kila kinachokusumbua katika maisha yako.
Kama utakuwa uko tayari pamoja na sisi hapa, ni mkesha wa kulipa kisasi kwa maadui. Lakini kwa tunaendelea kuzungumza na wewe hapa, hebu fanya jambo moja kwanza.
Ndio.
Usiache kutuma sadaka yako.
Ndio.
Hebu kwa nini umekuwa sadaka kutuma sadaka ni mzito mama? Kwa nini umekuwa kutuma sadaka ni mzito?
Ndio.
Mkesha unaanza ngapi? 12 kamili.
12 kamili.
Lakini kufika wewe, ukifika saa 6, ukifika saa 7, ukifika saa 8, saa 9, 10, kwa sababu sisi tuangalie muda, tunaangalia watu.
Ndio.
Ndio.
Wakifika saa 10 tunaanza kukiwasha.
Ndio.
Sasa utakuta wewe unafika saa 12 utakuta unakaa kule. Kwa sababu saa hizi barabara yote ina mataa mpaka Msuli mpaka Temboni utakaa. Ombi letu tufike mapema. Yamkini unasema jamani, mimi nina shida, nitafika mapema kwenye mkesha nionane na makuhani. Basi kesho tutakuwa kwenye ofisi ya makuhani ambayo zamani ilikuwa ni mapokezi. Tutakuwa tuko hapo kuanzia muda wote, tuko hapo, njoo tukuhudumie, tukusikilize, tukushauri, tukuombee. Sababu kuna mwingine anataka tumuombee kabla ibada haijaanza, tukuombea tu. Maana mkesha unaanza saa ngapi? 12 za jioni. Wakati tunaendelea kusoma maandiko hapa, namba ya sadaka ni 0755
0755 29 30 78.
29 30 78, 0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
Kwenye Mpesa inakuja Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Ukiona tu Musa Mwacha usipate shida, usiulize imefika, imefika tayari. Hiyo ni sadaka jumuishi na madhabahu na Mungu wa Kuhani Musa. Kumbuke. Ukiona unaona maruerue, ndoto mbaya, unaamka umechoka, unasikia nyumba milango wi wi wi, mara hodi nyumbani, hodi uone waoni watu, kitanda chako kinarukaruka hivi, hao ni watu.
Ndio. Ndio.
Hao nini? Hao ni watu. Pambana sana, pambana sana. Sadaka hiyo unaituma kwenye namba hiyo ya 0755 29 30 78.
Ndio.
Hiyo namba ya sadaka ni Mungu ameweka, tuiunganishe na upako huo hapo. Namba hiyo pia Kristo wakati wa shuhuda utakuwa unapiga shuhuda. Hiyo namba kama unaweza ungetembeza chini hapo ili watu wae pia inaiona na kuituma, tuma sadaka zao. Wakati huu tutakwenda break fupi kwa ajili ya kutazama na kusikiliza wale ambao Yesu Kuhani Musa amefanya jambo kwao. Shuhuda ni yale matokeo ya majibu ya maombi.
Ni kweli.
Ni majibu ya maombi. Mfano mtu anafanya mitihani, wanataka kwamba huyu kapata A, kapata B, kapata C, kapata D, kapata C, kapata Fanta. Kwa ukiona mtu anashuhudia ni matokeo baada ya maombi ya Kuhani Musa. Yeye Mungu amfanyia kitu gani? Ndio maana tunashuhudia. Lakini kesho njoki umefunga, si ndio?
Ndio, kesho.
Njoki ume nini umefunga?
Na mafungo yanaanza 12 kamili asubuhi.
Njoki umefunga, utafungulia meza Bwana.
Tuko kwenye maombi ya kufunga.
Kutakuwa na meza ya Bwana katikati ya mkesha, katikati ya msitu wa mkesha.
Ndio. Ndio.
Wakati wachawi wanakata moto, utakunywa damu ya Yesu ili wale waliochukua damu za ukoo wako walale moja kwa moja.
Ndio.
Mkesha una vituko vingi.
Sana.
Tupate kwa fupi, tupate tangazo la ibada kwanza. Tangazo la ibada, shuhuda mfululizo, tutapata nyimbo pale mwisho, nyimbo moja pale mwisho. Kama unaweza pale mwisho ukatupigia nyimbo moja ambayo utaipenda wewe hapo studio, kama ila unataka nyimbo ya wana Ngomeni. Nyimbo ya wana Ngomeni utatupigia hapo. Na kama iko tayari basi twende, lakini wakati huo utakuwa unapiga namba studio, tunapokea simu yako. Kama una shida utatupigia. Taja namba tuone moja. Namba za kupiga hapa tupokee simu wakati wa shuhuda.
07 0766
0766 90 37 21.
90 37 21. 0766
0766 90 37 21 na 0764 61 78 92.
90 37 21. 0764 61 78 92.
0764 61 78 92.
0764 61 78 92.
Wakati wa shule tupigie simu tueleze shida yako ni nini. Pia tukirudi hapa tuko na muda wa kupiga simu na kusoma message yako. Leni ikiwa ngumu, andike shida yako, shida yako nini kinakusumbua. Naitwa Kuhani Nebart, niko na Kuhani nyuma kama yuko Bariki, sio yuko Chris.
Alois Kibiriti.
Tuko hapa mpaka 11 alfajiri. Tupate tangazo la ibada na shuhuda chache. Baada ya shuhuda nyimbo moja tupandie hewani. Twende studio ya kupata break fupi. Umetazama na kusikiza namna shuhuda zinavyojieleza. Hizo shuhuda zinajieleza uwazi kwamba kweli kwa Kuhani Musa Kimatemboni Mungu anaonekana kwa vitendo dhahiri kabisa. Mungu asaidiwe.
Mungu akiachilia maelekezo kwa mtumishi wake, mtumishi wake akiachilia maelekezo kwako, ukiyafuata basi umeshapata muujiza wako. Mungu ndiye alikuwa anasema na Musa mlimani. Musa akishuka chini hapa anaongea na Israeli. Walikuwa wanamuelewa, walifanikiwa sana. Hazamu hii Mungu anaongea na Kuhani Musa. Kuhani Musa maelekezo yake anaachilia kwetu. Hasa ambao unafuata maelekezo ya Kuhani Mussa, una baraka sana za Mungu, unafanikiwa sana sana. Tumeshuhudia wale ambao wanafuata maelekezo ya Kuhani Mussa kwa 100% wamefanikiwa sana, wamepona mno. Mfano leo alisema namba hii ya sadaka endelea kujungamanisha hapo mpaka kwenye mkesha. Lakini kuna watu ambao walikaidi, waliofuata maelekezo yale wamepata majibu pale pale akiwa hewani. Namba sadaka ni hiyo hapo, kama unafuatilia kwa njia ya television, hiyo namba sadaka ambayo ni 0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
Namba sadaka 0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
Namba hiyo ina usajili kwenye Mpesa Musa Richard Mwacha. Sasa basi, umetazama shuhuda nyingi, lakini shuhuda ambazo mimi ziko nyingi ambazo mojawapo ni kwamba kuna mama anasema watoto wangu hao wote walikuwa vichaa. Kibetu tunakumbuka vizuri.
Ni kweli?
Walikuwa vichaa. Lakini kupitia mkesha wa vazi jeupe, tulifanya mkesha ni mwaka jana hivi karibuni.
Ndio.
Kama sasa ilikuwa ni mwezi wa 10. Anasema watoto wake wamepona vichaa wote wawili. Je, wewe shida gani ulionayo?
Hapo.
Jambo gani gumu ulionalo?
Hapo.
Ukiona ndoto mbaya unaziota, ni wachawi wanakuletea ndoto mbaya. Ukiona unafilisika, unaacha, yani unaachwa au unaachishwa, unateremsha cheo, unasutwa, kwa sababu kazi ya wachawi ni kuleta ugomvi kwenye jamii, na dawa yao ni Kuhani Mussa Richard Mwacha.
Ndio.
Kwa baada ya machache ambayo umetazama hapo, shuhuda ziko nyingi hapo, tulikuahidi kwamba tutapokea simu yako, nikibiti tupokee simu.
Naam. Ndio.
Lakini kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari ule wa 43, pengine angetusomea kidogo.
Ndio.
Luka 22 mstari 43, unaweza kusoma hapo, tuweke kwenye skrini yako Bwana Chris tuweze. Afu Chris, kuna mtu anataka kufahamu. Anasema nyie Chris mnamsema sana Chris Chris, nataka nimfahamu. Kaambia sawa, kama unafuatia matangazo ya Tigo yale, yuko kwenye matangazo ya Tigo yale. Jamaa mmoja hivi mrefu mrefu hivi, mweusi kama Kibinga hapa. Sasa Luka 22:43 nasema kwamba malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akizidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Endelea. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta amelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije majaribuni. Maelezo haya, kwa sababu muda wetu mdogo, maelezo haya yalikuwa ni ya Yesu. Ukiendelea kusoma kwa muda wako mbele hapo utaelewa. Yesu aliomba mpaka matone ya damu akamtoka, ishara kwamba kile kisasi cha damu ambayo kinamtoka kinampata adui.
Ni kweli? Ndio.
Kabla Kristo hajasulubiwa, wa kwanza hajaweka msalabani, wa kwanza alikuwa ni aliyesababisha mateso.
Ndio.
Alisema, kwa nini damu isiyokuwa na hatia? Kwa kuna watu ambao wewe wanakuandama sana kupitia maombi ambayo utaungana kwa Musa Ijumaa hii.
Ndio.
Mpendwa, hakuna cha gwiji, hakuna cha bibi, hakuna cha mama, hakuna cha mtoto, hakuna cha jirani. Yeyote aliyeapa kwamba wewe hautaona nuru yako,
Yoyote.
kwa Musa amesema huyu mtu ni halali yake kupeleka anakostahili. Sisi tunasema Yesu anapita naye kesho. Kwa ni mkesha ambao ni wa kulipa kisasi. Kuna watu ambao hamna ugomvi na watu, lakini watu wanaharibia. Hamna shida na watu, watu wanawaharibia. Hauna ugomvi na mtu, Hauibi cha mtu, mtu anakuchukia tu, mtu unatengenezwa skendo ngumu ambazo hata hujui kichwa iko wapi. Mwingine anaibuka tu hasira kwa sababu ya maneno aliyoambiwa. Yesu anakwenda kutoa hukumu kwenye mkesha huu wa Ijumaa wa tarehe 6.
Ndio.
Jamani, njooni Kimara Temboni, Dar es Salaam. Kimara Temboni, Kimara Temboni kwa kuhani na mwalimu Saliza Mwacha. Mkesha tumepiga chenga wengi wahuni ambao tukiandaa mkesha na wanaandaa mkesha. Kwa Musa Chumba.
Watoto wa mjini wanasema hii ni bila bila.
Kapiga chenga wahuni wote ambao kuna mtu akitangaza mkesha na pia wanapanga mkesha. Mkesha huu tumepiga chenga. Mkesha wamepiga chenga mkesha huu.
Mkesha ni mmoja tu.
Ni mmoja tu Kimara Temboni kwa Kuhani Musa.
Basi.
Tukiandaa mkesha na wahuni wanaandaa mkesha yao. Haya, andaeni mkesha sasa. Februari kutoka Januari andaa mkesha sasa. Lakini Ngomeni tumeandaa mkesha Jumapili, Ijumaa mkesha. Na katikati ya ibada mkesha itangaza. Vile tukitangaza mkesha na huni nao mkesha anatangaza. Ili watu wapate ili watu washanikiwe pa kwenda. Hasa mkesha huu ni mkesha wa kulipa kisasi. Iko hivi, wewe kama unajiona una matatizo yote yale, yalete kwenye mkesha Ijumaa hapa.
Ndio. Kabisa.
Alafu Ijumaa ni mkesha kwa mkesha Jumamosi. Jumamosi uende kazini. Nategemea sana watu wa Tanga, watu wa Morogoro, Dodoma, Ogogo, majirani zangu kwenda pale Iringa, Waha ndugu zangu pale Waha pale,
Usahau Lindi na Kibiti.
Lindi na Kibiti. Kibiti huko nalia pu, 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 pu. Kibiti, Mkuranga, Mtwara kule wa Makonde. Jamani, Songea, muda bado saizi. Nikwambie ukitoka asubuhi hapo magari asubuhi utakuta mkesha Mpendwa, kama uko Arusha panda gari la asubuhi.
kabisa.
Mdogo kule mpakani na
Namanga.
Namanga, Tarakea. Kuna gari pa kuanzia saa 9.
Ndio.
Natoka pale. Kuja. Nyanyuka njoo kwenye mkesha mpaka saa 1.
Ndio.
Njoo mkesha kutoka Mwanza. Njoo kwenye mkesha. Mkesha huu ni wa yeyote. Mkesha mpaka asubuhi. Sasa katikati ya mkesha kutakuwa na matukio haya mawili makubwa. Tukio la kwanza, kutakuwa na ujenzi, sadaka ya kusapoti ujenzi wa madhabahu kudumu na madhabahu yanatembea. Mtumishi wa Mungu Musa ametoa kadi mpya. Kadi hizi mpya mpendwa, ni hatari, ni baraa.
Na pia wakumbushe kwa kesho yoyote ambaye ana kadi yake awe anapunguza awe anamaliza, hakikisha unakuja nao madhabahuni ili uje kuchota baraka na kupokea nguvu za kimaombi ili Yesu aweze kukufungulia milango mikubwa na mipana. Kwa hiyo hakikisha unakuja na kadi yako. Kama una kadi za watoto wako, beba kadi, njoo nazo, kwa sababu lipo jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kupitia ibada iliyoko mbele yetu.
Lakini wakati unakuja, sababu kuna watu ambao wanakuambia nimesahau nyumbani kadi.
Ndio.
Hivi kweli unaenda darasani, shuleni, unasema nimesahau daftari nyumbani kweli? Hiyo kadi ni kinga yako. Hiyo kadi ni fimbo yako, hiyo kadi ni nembo yako kwamba wewe unamjengea Yesu kwa kiwango gani? Hebu jamani, usiache nyumbani kadi, njoo na kadi. Halafu ujenzi wa kadi unaweza shilingi 10,000.
Ndio.
Lakini pengine unasema jamani, mimi nataka nimalize. Na mtakao maliza hiyo kwenye mkesha huo, ile kadi ya nguzo, mtapata maelekezo hapo hapo.
Ndio.
So mwonaji amesema kwamba wale ambao watabatia kumaliza kwa baada ya mkesha, Yesu amesema niwape maelekezo. Kwa kama utamaliza kadi ya nguzo kwenye mkesha, keshi pa mtumishi wa Mungu Musa anasema sababu wewe kifaa chako unachukuliwa ofisini kwake. Wewe unamaliza kadi ya nguzo, pa kifaa chako unachukulia ofisini kwake. Ofisini kwake utachukulieje? Unapeleka pale ofisini, unaingia, unachukua kifaa chako kwa maelekezo maalum Yesu aliyompa. Maana baada ya mkesha sasa. Baada nini? Baada ya mkesha.
Ndio.
Kama utamaliza. Lakini kama pia utamaliza madhabahu unatembea, maana yake kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi inakuja, kwa Musa atuma watumishi nyumbani kwako ili waje wafanye maombi na yeye apate kupiga simu akueleze Shida za nyumba yako ziko eneo gani? Tukuombe kitu. Mama, baba, kaka, hapo ulipo, kwamba ni mkesha wa kihistoria. Lakini mkesha huu unapokwenda kugusa ile kadi ujenzi, vita vya kimadhabahu ulionayo, vita upande wa baba na mama ulivyo navyo, kwa kuwa ukigusa, unasoma andiko, mtumishi wa Mungu Gideoni alipoona ni mchana alifanya usiku.
Ndio. Ndio.
Wanaamka asubuhi wanakuta Mungu wao yule Mungu wao Baali amevunjika vipande vipande. Usiku huu ukigusa madhabahu ya Yesu kwa sadaka yako, yani utakuta wanaamka asubuhi ndugu zako wanakuta kile kibanzi kile kisonge cha Bukoba, yule ng'ombe wa kichwa nyumbani kwenu, yule ng'ombe yule au yule kondoo. Unajua kuna watu ambao wanafuga mfugo kati ya zamani kwetu kule. Mtu unaona ana ng'ombe, unajua kwetu kule ng'ombe kijijini ng'ombe sio wengi sana. Kila mtu ana ng'ombe, unaona ng'ombe 20, 18, 7, 5. Mtu ana ng'ombe labda 18, labda 22. Lakini kuna pale kuna ng'ombe moja dume hauzi.
Ndio.
Hauzi yule ng'ombe, hamuuzi, nakwambia huyu ng'ombe ni mapambo. Kumbe ng'ombe, kumbe ni matambiko. Tunasema ngambako, dume lile. Tunasema Kisai, dume lile, dume kabisa, yani limeshiba nundu huku limeshuka. Anasema huyu ni mapambo, kumbe ni matambiko. Unaona? Kwa inawezekana kwenye familia yenu kuna ukoo wenu kuna mtu au amepanda mti, anasema huyu mti ni mapambo, msikate.
Kumbe ni madhabahu.
Kumbe ni madhabahu. Kama unavyoona barabara ziko nyingi duniani, kuna baadhi ya barabara miti haing'olewi. Na umeshuhudia. Tukwambie ni wapi miti haing'olewi?
Tuna mti wetu mmoja unatusubiri. Tunao mti unatusubiri. Barabara zimepita hapo center, tunasubiriwa sisi.
Eti wa China, hakuna cha Mchina. Hakuna cha Mchina. Labda Yesu angeingilia kati, unang'oka.
Kabisa, kabisa.
Sababu Yesu akiingilia kati, au kama unataka pita pale, tukatie kipande cha mti paki kipande kesho kilete madhabahuni. Alafu uone kama mtu hajangoka, unangoka wenyewe. Yesu asipoingilia kati kwenye vita yako, hautashindwa, utashindwa. Eti wa China wana nguvu. Wana nguvu wapi wewe? Mungu ndiye mwenye nguvu. Sasa basi, yamkini kwenu kuna mti wa kichawi, kuna mto, bwawa la kichawi. Unataka ile bwawa likauke. Mna mifugo, kuna mifugo, kuna mfugo wa kichawi. Kuna watu ambao wakipita kwenye shamba lako wanabeba mazao yako kwa miguu yao au mifugo yao. Wengine ana ng'ombe tu labda kama 10 20 hivi, hawaongezeki ni hao hao. Lakini wakipita kwenye mji wako watachukua kila kitu, shangaa kahawa zote.
Ndio.
Alizeti, yani uvuni. Kumbe mtu ulipoanza kulima alipitisha nini ng'ombe. Sasa njoo kwenye mkesha huu. Ni, yani yeyote aliyegusa cha kwako, jamani, utaongea lugha gani? Yamkini unataka kuzaa. Umezuiliwa kuzaa.
Ndio.
Unataka kupanda cheo, akipandi.
Ndio.
Unataka vitu vingi fanikiwa, lakini imekuwa ni ngumu. Tukualike hapa kwa kuadhimisha kwenye mkesha huyo Ijumaa. Mpendwa, njoo kwenye mkesha, lakini kama una kadi njoo, kama huna kadi utachukua kadi mkononi mwa Kuhani Mussa. Kadi hizi kiingilio shilingi 10,000. Kwa baada ya tukio la ujenzi kuchangia ujenzi wa ujenzi wa ghorofa tatu na madhabahu yanatembea, kutakuwa na suala la meza ya Bwana.
Ndio.
Ndio maana baba amesema tufunge. Mpendwa, hapo ndo sasa malizika zima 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 kila kitu. Tutakwenda kuangamiza ile meza ya Bwana, ile divine, damu ya Kristo. Maanake unakunywa damu ya Kristo. Ile damu zote ambazo kwako zimetolewa watapike. Kuna watu ambao watatapika usiku huo. Kwa tuombe kitu kwamba ni mkesha kisasi. Wote mkaribisha. Baba yetu amekaribisha sana kwenye kipindi ambacho alikuwepo kuanzia ile jioni. Tunakaribisha ndugu zetu wote kwenye mkesha wetu ambao utaendelea hapa. Sasa muda huu tunataka tupokee simu za watu kwenye Kiberiti. Utuambie pengine una shida yoyote.
Ndio.
Lakini ombi letu, ukipiga simu yako, simu yetu Ni Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Au utatuambia shauku yako ni nini, utupe. Shauku yako ni nini wewe? Shauku yako ni kupata au kumjengea Yesu? Sasa tupokee simu yako hapa kwenye namba zetu za simu. Kama utakuwa na simu ilibadilika, kama ipo karibu tupe, kama iko mbali basi utatupatia kwenye 07 kwenye 0766
0766 90 37 21
90 37 21 0766
0766
90 37 21 0764 61 78 92 0764 61 78 92.
90 37 21 0764 61 78 92 0764 61 78 92
Na kama uko kwenye skrini yako kuna namba hapo ni ya 0786 97 99 99 0 0 7 0 7 8 0 7 8 6 97 99 99.
97 99 99 0786 97 99 99.
Piga simu yako tuambie una shida gani mwana Mungu, nini kinakusumbua? Lakini kama pengine uko mbali, una YouTube, unataka kupiga WhatsApp, tupigie. Simu zote ziko una WhatsApp. Wanasema tupokee.
Hewani hapa kuna msikilizaji wetu. Halo, halo, halo. Huyu naona hayupo hewani.
Kwa hiyo tupita hapa upande wa YouTube, wakati simu zinaendelea kuita hapa. YouTube kuna watu ambao Mungu ametupa siku ya leo. YouTube namuona Flora Saul anasema Bwana Yesu atukuzwe. Nijumisha na mkesha wa shukrani. Mimi na familia yangu namuomba Yesu atukomboe kwenye maagano ya mauti, umaskini, ukataliwa, kutumikishwa na kudharauliwa, mimi na familia yangu. Salome Kombo najumulisha na madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo. Sawa, kuna simu hapa hewani. Hewani, halo. Halo.
Unaongea na Edwin Kinyamako kutoka Njombe.
Edwin, Bwana Yesu atukuzwe.
Atukuzwe sana.
Umejipangaje kuhusu mkesha huu wa farasi mwekundu?
Ndio nilikuwa naangalia hapa.
Ndio, umejipangaje kuhusu mkesha wa farasi mwekundu
Mimi nilikuwa na kunaomba kama uwezekano kupata vifaa vya upako.
vya kiroho?
Ndio.
Nini kinakusumbua?
Ni mambo ya maumivu ya mwili.
Ongeongei tuweze kuelewa, kwa sababu vifaa vya kiroho unapohitaji ni kama vile unamwambia daktari, mimi naumwa, nipe dawa. Kwanza akupime ugonjwa wako, uende akupe dawa kulingana na ugonjwa wako. Mzee, nini kinakusumbua ambacho unataka vifaa vya kiroho vikusaidie? Kitu gani kinakusumbua?
Ni maumivu tu ya viungo kama kiuno na bega.
Vinauma kwa muda gani?
Na bega kama na mwezi mmoja, kiuno kama karibu na miezi 6 hivi.
Sawa. Tumetaja namba hapa za kodi za makwani, umezichukua?
Naam, ndio.
Umeandika namba zetu zile?
Naam.
Tumetaja namba za makwani hapo, zile namba umeziandika?
Ndio.
Basi utapiga mojawapo namba hizo utapata msaada.
Ndio.
Utaongea na mtumishi, vifaa atakutumia.
Sawa.
Sawa. Kwa sababu kwa kibiriti vifaa huwezi mtu kama kwa sababu amesema tu vifaa vya kiroho.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo lazima kwanza aseme shida yake ni nini.
Ndio.
Unaposema shida yako nini ndipo unapata mwanga wa vifaa vya kiroho, kwa sababu vifaa vya kiroho viko grade na grade.
Ndio.
Mwingine hapa hewani kapotea. Kwenye YouTube wanasema Mwimberiet, Bwana Yesu atukuzwe. Najumuisha na madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo Kimatemboni kwa kuhani Musa alimwacha kupitia maombi ya mkesha ya makuhani, mbarikiwe kutoka Burundi. Sawa. Mlengela, Mlengela tumekuona hapo, unasema niko tayari. Jane Joseph, Bwana Yesu atukuzwe. Najumuisha na mkesha, naomba Mungu wa kuhani Musa. Sawa. Esther Makara, najumuisha na madhabahu hii. Yesu naomba usini Pite sawa. Debora Mwakapala nimejungamanisha hapa kwenye mkesha makuhani. Sawa. Flora Anthony tumekuona hapo. Rosia Kero, Bwana Yesu atukuzwe sana. Jumlisha na mkesha makuhani leo, Yesu Kristo Kuhani Musa asinipite. Neema Hussein tumekuona hapo. Isaka tumekuona hapo. Power Sasa tumekuona hapo. Aha. Naomba Mungu anisaidie kuwasaka maadui zangu. Ndo ibada ambayo inaendelea hapa, kuwasaka maadui zako. Lazima iwe isiwe, watasakwa kokote waliko. Huyu anasema Fedi, mimi sikuasika Mayanda kutoka ite najumlisha na mkesha wa makuhani. Mimi nasi uzao wangu, mme wangu, ukoo na familia. So Kuhani Musa usinipite, tukumbuke. Power Kabinda, Power Antonio, Elvis, Debora tena. Yesu amejibu maombi hapo. Judith Gwahemba, najumuisha na mkesha wa makuhani na watoto wangu ma iyo iko hivyo kupitia mkesha huu. Bwana Yesu Kristo, naomba usinipite. Sawa. Penuelina anasema Yesu atukuzwe, najumuisha na mkesha wa makuhani, Yesu wa Kuhani Musa usinipite. Sawa. Simu nyingine hapa inaita, sikilize hewani. Halo. Halo. Hewani, halo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nadhani sauti iko chini sana. Pendo yetu, kumbuka mkesha huu unaanza saa 12 kamili za jioni. Lakini wewe mwana wa Mungu kufika unaruhusiwa kuanzia saa 4 asubuhi.
Ndio.
Pengine una uhitaji wa kusikiliza makuhani. Makuhani si tuko wengi na wenye shida wako wengi. Kama kuna shida yako, unajua shida yako inakusumbua, basi fika nini? Fika mapema usikilize uweze kusaidiwa. Hewani, hewani, hello.
Halo,
Bwana Yesu atukuzwe.
atukuzwe sana.
Karibu, nani na uko wapi?
Sawa, Pili Msanga kutoka Njombe.
Naam.
David Msanga kutoka Njombe.
Karibu.
Mimi na shida, mke wangu anataka mtoto.
Apate mtoto.
Ndio.
Mmeoana kwa muda gani sasa?
Tuna miaka zaidi ya 15 hivi na mtoto mmoja tu.
Mtoto na umri gani?
Baada ya hapo hapati tena, hafanikiwi tena.
Mtoto na umri gani mzee?
Ana miaka 10.
Mtoto mna miaka kwenye ndoa mna miaka 15. Kwa pia napo baada ya kuoana napo mimba alichelewa kupokea.
Ndio alipokea.
Kwamba mimba anapokea inaharibika au mimba pokee kabisa.
Apate kabisa.
Upo naye hapo?
Yupo amelala usingizi.
Sasa umesema uko Njombe?
Yupo Njombe.
Njombe sehemu gani?
Kambarage.
Tuna ombi hapa.
Ndio.
Hii TV unafuatia muda mwingi au leo mara ya kwanza?
Muda mwingi tu.
Vifaa vya kiroho umeweka kuagiza ukatumia au hujawahi?
Hapana, sijawahi.
Una kalamu hapo?
Ndio, ni nani?
Andika namba hii kwanza.
Ngoja. Sawa, naendeke.
0764
0.
Unaandika kwenye simu?
Ndio.
Sawa, 61 78 92. Hiyo namba ni ya kwangu. Sasa usipige, usinipigie saa hizi. Piga sasa ili namba ibaki kwako. Nikati mimi hapa namba yako inapotea. Piga wewe.
Sawa.
Umeshapiga?
Basi.
Piga kwanza kabla sijakata.
Tayari.
Ndio hiyo?
Ndio.
Sawa.
Basi haina shida. Utanitafuta saa 8:30 tuongee vizuri. Sawa. Pendo wetu, mtu akikwambia kwamba na ndoa miaka 15 na mtoto mmoja ni miaka 10, manake hata pia walipooana
Ndio.
hawakupata mtoto kwa wakati. Kuna watu wana shida dunia hii, lakini wewe mara akigusa tu pa imo.
Ndio.
Kwa mtu anaposema kwamba nina shida, lazima tumpe muda wa kuzungumza mambo ya ndani.
Ndio.
Huyu hapa hewani, hello. Hello. Hewani, hello.
Hello?
Bwana Yesu atukuzwe.
Hello?
Bwana Yesu atukuzwe.
Tukuzo. Hello.
Mama karibu.
Asante.
Nani mama na uko wapi?
Naitwa Sela, niko Mbezi.
Karibu.
Asante.
Mama una shida gani?
Naumwa kansa baba.
Kansa nini mama?
Ya ziwa, alafu natuma sadaka zangu, hata leo nimetuma tena, nikaandika shauku yangu ni kujenga kanisa.
Ndio.
Nimetuma 10,000. Nimekuja jina Musa, Kuhani Mussa.
Ndio.
Na hiyo ni ya pili. Sasa sijui kama zinafika jamani, lakini namuomba Mungu sana kesho niweze kufika.
Ukiona imefika ehe, hao ndio maneno. Sasa mama fikiriza. Umesema unakaa Mbezi maeneo gani?
Ndio Mbezi mwisho, mimi ni mgeni huku, toka Rombo.
Umetokea wapi mama? Umetokea wapi?
Nimetokea Rombo.
Sawa, kesho utafika saa ngapi?
Be,
Kesho utafika saa ngapi hapa?
kesho nitaenda kuosha kidonda kwanza saa 3, afu ndo nije.
Kwa mtazamo mama utafika saa ngapi?
Naenda kuosha kidonda kesho saa 3, afu ndo nije mkesha huko.
Nitaka nijue ili mimi ukifika hapa nikupokee, ndio maana nauliza. Kwa mtazamo saa 6, saa 7, saa 9, saa 10.
Basi kama tufanye saa 10.
Basi ukifika pale getini waulize mapokezi ni wapi.
Mapokezi.
Ukifika mapokezi pale waulize namtafuta Mwakibinga, wao watanipigia simu huko nipate uwezi.
Mwakibinga.
Mwakibinga ye.
Haya.
Si ndio mama?
Ndio.
Mwakibinga sana nikifika hapa mpigie simu anielekeze alipo ili nikaonane naye.
Haya.
Pole, Yesu akuponye mamangu. Utakuwa mama, utakuwa sawa, usiogope, utapona.
Asante sababu nishafika hapo.
Naam.
Nishakuja tena hapo.
Sasa wewe kesho ukifika tu mapokezi ambie nipigie simu. Nitakwambia nilipo ili uje tuonane, nijue nitakusaidieje.
Haya. Haya, kuhani Mwakibinga.
Sawa.
Haya.
Halo?
Halo, habari?
Salama, sio kutoka Njombe.
Hapana, niko Dar es Salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Hatibu.
Hatibu nani?
Hatibu Amiri.
Karibu sana. Una jambo gani? Potea tena hewani hapa. Halo? Halo? Sauti iko chini sana mama. Si mama si baba, sore. Halo? Halo? Si hatukupati vizuri hapa hewani. Halo? Halo?
Habari za mkesha.
Salama, nani na uko wapi? Hatukupati vizuri.
Naongea na Simoni, niko Mpanda.
Habari ya Mpanda Katavi.
Nzuri tu.
Una jambo lote la kusema usiku wa leo?
Mimi nilikuwa naomba kwamba na vijana wangu wanasoma, lakini naona Kama vile masomo hayaoni vizuri, wanayaona lakini sasa hawaelewi yani, alafu yuko kidato cha pili lakini yani kama vile tu haelewi vizuri.
Yuko form 2.
Yuko form.
Sasa
Na mwingine yuko darasa la 3.
umesema upo Katavi?
Ndio.
Aba watoto wako wote wawili ni kuombe kitu, anza kuwalipia sadaka za watoto zile za madhabahu wanatembea na nguzo, watoto wote wawili, kila mtu ya kwake. Ukianza kuungamanisha na ujenzi wa madhabahu hawa watoto, hautaona tena darasani wanasumbua, wanalegalega, wanaferi, hata magonjwa yanakimbia. Unajua, unasikia mzee? Duniani hakuna mtu ambaye anapenda kuferi darasani, ila kuna nguvu za giza zinatoa ufahamu wa mtoto. Anakuwa mbumbumbu, hasikielewi, kumbe darasani anakuwa hayupo. Kiberiti.
Naam.
Sasa unapojitahidi sana kuwasogezea kwenye madhabahu, Yesu anaingilia kati kuwakomboa.
Kabisa.
Yesu akianza kuwakomboa, maana yake wanakombolewa wao na akili zao na elimu zao.
Ndio. Kabisa.
Lakini kama pia unahitaji pia kuchukua kadi, utawasiliana na makuhani, watakupa maelekezo kamili na kadi za kufika hapo ulipo. Lakini pia vifaa vya kiroho au watoto watumie wote nyumbani kwako, pamoja na pia utumie. Hello?
Hello? Nakusikia.
Si umenisikia vizuri eh? Lakini pia vifaa vya kiroho nyumbani kwenu mtumie wote, wewe na watoto na mke wako. Familia zote mtumie. Baada hapo sasa utaanza kula kuku kwa kutumia mrija. Sababu utaanza kupata amani, yani wewe, yani vitu vinafunguka vyenyewe. Fanya hivyo na Yesu atakusaidia.
Sema hapo fanye nini vya kiroho?
Vifaa vya kiroho, mafuta ya maombi na maji ya maombi vipo kanisani hapa.
Mafuta.
Sasa tuweze kukupa mpaka maelekezo kamili hapa hewani. Hebu andika namba tuone hiyo hapo. 078 0748. Chris, naomba namba hiyo ambayo imesha 60. 0748 77 46 60. 0748 77 46 60. Piga muda huu namba hiyo. Sawa. Pendo yetu, kama umeungana sisi hapo, baba yetu alikuwa hapa kuanzia pale saa 12 jioni mpaka saa 4. Amezungumza mengi, amekuombea sana. Sisi hapa tulikuja hapa ili tukueleze kwamba tu mkesha unaanza mapema, unaanza saa 12 kamili za jioni. Kama una uhitaji wa shida, unataka pengine na makuhani kusikilizwa, pengine unataka kumuona Kuhani Musa pia, fika mapema tukusikilize.
Ndio.
Pita kwenye mabenchi ya makuhani mapema kuanzia asubuhi, tuko pale. Tunapokea simu baada hapa tunaingia kwenye shule mfululizo hewani. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Karibu, nani uko wapi?
Emiliana Paulo, niko Dodoma.
Karibu sana.
Nilikuwa na shida.
Nini kinasumbua mama?
Mamangu anaumwa sana sana, shindwa nisaidieje? Anakuwa anaumwa sana, nguvu zinamuishia, kizunguzungu, haoni vizuri.
Mama yuko wapi? Mama anaishi Dodoma, anaishi wapi? Halo?
Yuko Singida.
Yuko Singida. Ameumwa kwa muda, ameumwa kuanzia lini?
Ameanza kuumwa kuanzia mwezi wa 9 hadi sasa hivi.
Aha. Una namba zingine za makuhani hapa kanisani ili tukupe maelekezo ya kutosha?
Hapana, sina
Kwa sababu mama yako itakiwa tumuombee kwa kupitia majina, lakini pia apate vifaa vya kiroho pale alipo. Sio hapo tu, apate na kadi ya madhabahu ya kudumu inayotembea pale pale ya Singida alipo. Umesema mama yako anauma nini? Anaishiwa nguvu.
Anaishiwa nguvu, anakuwa haoni vizuri, anaona giza giza hivi, kizunguzungu, anaishiwa nguvu.
Sasa vingine kuhoja hapa wani ni shida sana. Iko hivi, shida mamako alionayo, vifaa vya kiroho kimpelekea akitumia na kadi ya ujenzi hizi zikifika pale Singida kwao kwake ndio kupona kwake. Sababu mama akipona hata nyinyi watoto wake wote mtafunguliwa zaidi. Kwa sababu hali ambayo mama inamsumbua inapita mpaka kwa watoto. Unaona kuna mazingira fulani hivi ya kupita mazingira ambayo sio mazuri. Kwa mama akipata kadi za ujenzi mbili, kudumu madhabahu inatembea zote. Usiangalie kwamba ina sadaka kubwa, ni kidogo kidogo, ili Mungu aweze kufungua ule mlango wa miujiza. Akiweka tu ile imani kwanza kutuma sadaka pa 10,000, 20,000, 30,000, mara 100,000, utaona miujiza nyumbani kwenu. Hapo lipo na kalamu. Nikupe namba ya simu yako, kwa sababu ukipiga sasa hivi inabaki studio. Tukupe namba za kwetu Makwani hapa. Tukutajie 0766.
0766.
Tayari?
0766.
90 37 21. Utapiga baadaye kwenye saa 8:30. Kapiga sasa hivi. Hewani, hello? Hello? Okay. Pendo yetu kwa kiberiti.
Naam.
Simu ziko nyingi hapa.
Ndio.
Lakini watu wana shida, wanahitaji kuombewa. Wewe ambaye simu yako pengine bahati mbaya ilikatwa kulingana na sauti kwa chini.
Ndio.
Au laini ilikuwa ngumu, nataka tukuombee hapa kwa muda. Lakini kabla tujakuombea, namba ya sadaka muhimu sana kwako. Namba hiyo, namba ya sadaka ni 0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
Hiyo nambari ya sadaka. Kwenye Mpesa inakuja Musa Richard Mwacha. Hebu niambie mpende jungamanishe na namba hiyo. Lakini baada ya machache haya tunataka tu tukuombee hapa. Kabla tupate break fupi, tunataka tukuombee hapa. Yamkini kikweli moyo wako umesinyaa, umevunjika moyo, ama una kichomi, unaumwa, unadai, unadaiwa, milango imefungiwa, hakuna mtu ambaye anaambatana na wewe. Yaani wewe unaambatana na mizimu, unaambatana na mashetani, unaambatana na majoka. Yaani wewe ni mtu wa ndoto mbaya tu, majoka, vyura, mara mamba, machatu, mara unaongea na marehemu, unakimbiza na marehemu. Sasa wewe nataka tukuombee hapa. Lakini kama unauma pia, kama una mtu ambaye anauma yuko mbali, basi gusa panapomuuma yeye kwa niaba yake, gusa wewe. Tunapoomba hapa kuna na Yesu kabisa kwa yuko atampitia. Uponyaji hauna umbali. Amini tu kwamba Yesu anafanya na anafanya. Basi gusa panapokuuma. Kama ni madeni, kamata kifua, mwili mzima kamata kifua, kamata panapokusumbua. Tuombe hapa kwa jina la Yesu. Tuombe kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu, Mungu wetu uliye mwema.
Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo Bwana Yesu.
Yesu wa Kuhani Musa, uliye Mungu mkuu, uliye hai, uliyeumba mbingu na ardhi.
Wewe ni Mungu Asante kwa nguvu zako. Asante kwa matendo yako. Hata sasa Bwana, unaenda kutenda na pia unaenda kufanya.
Wewe ndiye Mungu uliye hai, uliyefanya usiku na mchana, umefanya mwezi, umefanya jua, umefanya nyota, mawingu yanatembea.
Wakumbuke wasikilizaji, wakumbuke watazamaji, wakumbuke wagonjwa mahospitalini, wakumbuke walioko majumbani, kumbuka wanafunzi, Hata sasa wote ambao waliokutumainia mahali popote walipo, mpaka magerezani, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati, ingilia kati, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu mtakatifu, wewe ndiye mfalme unayeponya, unayefungua. Hata Sasa wewe ni Ebeneza, Yesu Kuhani Musa, tunaomba Bwana Yesu ile nguvu zako, nguvu za uponyaji, nguvu za miujiza, tunakuomba Yesu sasa, achilia sasa, mimina uweza wako juu ya mama yule, juu ya dada yule, juu ya mtoto yule, juu ya baba yule, juu ya kijana yule. Achilia moto wako, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako.
Ndiyo Bwana Yesu we, Yesu we, ndiyo, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapepo yamwachie, majini yamwachie, ulemavu umwachie, ndoto mbaya zinakuachia kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Kila mamlaka za nguvu za giza tunazipiga na kuziondoa.
Ndiyo Bwana, zing'oke sasa, zitoke sasa, ziwaachie sasa, wawe huru, wawe huru, wawe huru kwa jina la Yesu.
Mamlaka zote za wachawi, mamlaka zote za nguvu za giza, mapepo, majini, mizimu na maoka, mashetani tunayapiga ya kuachie kwa damu Yesu, kwa damu Yesu.
Na majini, mizimu yote iwaachie kwa damu ya Yesu, yawachie sasa. Tunapiga sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho mbaya ikuachie, roho ya mauti tunaipiga na kuiondoa, iondoke sasa, iondoke sasa.
Roho zote chafu ziachie, zitoke ndani ya nyumba zao, zitoke sasa. Kila giza, kila giza, upepo mchafu uachie familia, uachie nyumba kwa damu ya Yesu.
Giza ya mauti, giza ya mauti, pepo wabaya wanakuachia, wanakuachia.
Roho za ulemavu ziachie nyumba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yeyote ambaye anayetembea tembea kwenye nyumba yako tunamkamata, tunamweka chini. Yeyote ambaye anayetembea tembea kwenye nyumba yako, juu ya dari, kwenye vitanda, chini uvunguni, tunamkamata, tunamshusha chini, anawekwa chini.
Yoyote yule, ndiyo Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yoyote yule apigwe sasa, atoke sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wote ambao wanaotembea juu ya dari, kwenye anga na biashara zako, vile viumbe vya kichawi, matego yao tunakamata, yanashoshwa, yanaangushwa, yanaangushwa. Yote ambaye aliyekalia nyumba yako, amekalia ndoa, amekalia biashara, anaanguka, anapigwa kwa moto mkali. Tunalipua vilingi vyao, madhabahu zao, madhabahu zao, lipuka, lipuka. Ewe pepo, ewe jini, ewe joka, lipuka kwa damu ya Yesu, lipuka mashetani, lipuka majini, lipuka, waka moto, achia miguu, achia kizazi, achia moyo, achia ini, achia madama, achia meno, achia taya, achia hiyo kansa, kansa na achia, kansa achia, kansa ondoka, uvimbe yeyuka, uvimbe ulio nao, kidonda ulicho nacho, kila ugonjwa ulio nao unakuachia, unakuachia, unakuachia.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunaapisha sasa, ng'oka sasa kwa jina la Yesu, yang'oke yote, yatoke yote, moto mkali, moto wake, waungue sasa, wateketee, waangamie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndiyo Bwana Yesu we.
Tunakutenga na aibu, kila baya ninakuachia. Hali ngumu ulionayo Yesu anaiondoa. Mateso ulionayo Yesu anaiondoa.
Ndiyo.
Kwanza hivi sasa pokea afya, miguu yako inatiwa nguvu, miguu yako ambayo haitembei inapokea nguvu. Upokee afya, upokee uzima, pokea kibali, pokea neema.
Ndiyo.
Neema ya Yesu iyo juu yako. Pokea uhai, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi chako wanaozuia usifanikiwe leo wanakuachia.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu kwa Musa anatembelea kuanzia sasa hivi. Malaika wa Yesu kwa Musa wamefika hapo ulipo, wanakufungua, unafunguliwa, biashara yako inainuliwa tena. Kiwango cha mauzo tunakipandisha. Hao malaika Yesu kwa Musa wanafika dukani kwako, wanapandisha kiwango cha mauzo, kinapanda. Kiwango cha wateja kinapanda, kiwango cha mauzo kinapandishwa, kiwango cha wateja kinapandishwa, kiwango cha mauzo kinapandishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuanzia usiku wa leo, yeyote anayekuangia usiku anashushwa chini, anaangushwa chini. Tunawasha moto nyumba nzima, tunawasha moto chumba kizima. Mapepo ya wake moto, mizimu wake moto, wachawi wake moto. Kuanzia hivi sasa uweze kuwa huru na uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu hai. Sema imekuwa. Baada ya machache tumekuombea hapa. Mungu ni mwaminifu, amefanya jambo.
Ndiyo.
Kama kuna jambo ambalo unaweza kufanyia, usiache kujiungamanisha na mkesha huu ambao mmakao tuko hapa mpaka pale 11 kamili alfajiri. Baada hapo tunapisha vipindi vingine, lakini siku ya saa 4 jopo la makuhani wote kwa tuko kanisani kukusikiza wewe. Ikifika saa 8 tunarudi hapa ofisi ya mapokezi pia kwenda kukusikiliza ambaye pengine utakuwa pengine umechelewa.
Wakati unaendelea na kusikia shuhuda, basi endelea kujumuisha na upako huu kwa 0755 29 30 78, 0755 29 30 78.
0755 29 30 78, 0755 29 30 78.
Namba hiyo kwenye Mpesa inakuja Musa Richard Mwacha. Kama una Tigo, una Zantel, una Halopesa, una Zompesa, yote, una Airtel, tuma kwenda mitandao mingine afu andike Mpesa inakuja, tuma hapo na Mungu abariki sana. Hasa wakati huu tunakwenda kwenye shuhuda kama 10 hivi, baadaye tutarejea tena. Lakini kabla kwenda kwenye shuhuda, tuambie kwamba mkesha huu wa Ijumaa ni vazi jipya. Fika pema usikilizwe, ni vazi jipya, vazi jekundu. Sorry, ni vazi jekundu, ni maombi mekundu, mkesha farasi mwekundu. Ijumaa hii farasi mwekundu, vazi jekundu, vazi jekundu. Kwa nini jekundu? Sababu ni kisasi kwa watesi wetu. Fika mapema, beba familia nzima, mama, beba watoto wote, beba binti wa kazi, mlete tumkagua, kaguliwe kwa mza kaguliwe. Beba kama una mchumba, beba mlete, beba mlete. Shida mnapowaficha ndio maana wanawaachaga pembeni. Mkiwacha mnaanza, kwani kuna niuma huku, kwani kuna niuma huku, kwani kuna niuma, kwani kuna niuma huku. Usimfiche, mlete mkague. Pengine unamficha, pengine sasa mbona watanicheka hapo? Umempenda wewe sasa. Kuna wengine waleta wamezaa hapa, akitembea miguu iko hivi. Kumbe ni mashoga. Kumbe ni mashoga. Kwa ukimleta hapa utajua ni mwanaume au ni shoga. Akivumilia maombi hapa kwa Kuhani Mussa, akipiga mkesha mzima mpaka asubuhi. Jumapili akasema mke wangu twende tena. Unajua kwamba huyu tayari huyo Mungu amekupa. Sababu kama moto wa mkesha amevumilia wote mpaka asubuhi, na Jumapili mkaja tena wote tena, huyo ni wa kwako. Mshawishi, mwambie bwana twende kwenye mkesha kwa Kuhani Mussa. Tena sio msikenye mkae kanisani ili tumkate mbawa, tumkague aruki ni jini, ni joka, ni mzimu au nani. Sasa namba zetu za simu ya kutupigia wakati unaenda shuhuda, piga kwa namba 0766 90 37 21, 0766 90 37 21 na 0764 61 78 92, 0764
0766 90 37 21, 0766 90 37 21, 0764 61 78 92, 0764
61 78 92, 0764 61 78 92.
61 78 92, 0764 61 78 92.
Namba za makuhani ambazo tunawasiliana nao. Kama kuna jambo utawaeleza. Ombi letu ni kwamba pengine una shida kumuona kuhani, unatamani, njoo ana kwa ana, tuonane kwa ana, sababu kesho yupo mpaka saa hizi kwenye maombi kwa jamkesha. Kesho atakuwepo na ndiye atakuwa msimamizi mkuu wa, hawezi kumwachia mkesha mtu mkesha mkesha wachawi mnajaa kwa ajili ya kuroga mkesha wote mtanaso. Ndio maana ameanza kwanza kwenye kipindi chake ambacho saa 4 amekamata wachawi wengi, na mwendelezo utaendelea kuanzia pale akipanda tu unaanza msako. Kama unakuja kuacha uchawi, njoo. Unaacha ushoga na uganga, njoo. Utakuta binti mzuri afu ni msagaji, njoo tukutoe roho ya kusagana, tukutoe roho ya Sodoma na Gomora. Baada ya machache haya tukwambie, mimi naitwa kwa Nebart Mwakibinga,
Kwani Alois Kibiriti.
tuko na Elibariki, tuko na Chris. Baada hapo, baada ya shuhuda kama 10, Chris, baada ya shuhuda 10 utapiga wimbo ule wa makuhani unasema huwezi ukafika ngomeni ukabaki kama ulivyo, Yesu kiboko, Yesu kiboko. Baada hapo tarudi tena kupokea simu yako. Twende studio.